Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwafikia na kutujalia kuingia katika siku hii ya leo ya Ijumaa nne. Alhamdulillah, tunaendelea kwa maimamu wangu wa misikiti katika wilaya zetu zote tatu na katika kata zetu zote ambazo zilizoko katika wilaya zetu. Tunaendelea kuwakumbushia wale ambao wanaodaiwa mwezi wa sita, lakini kuna ambao walilipia miezi miwili miwili, mitatu mitatu. Kwa hiyo mwezi wa sita, mwezi wa saba, wa nane na wa sita, hao watakuwa hawadaiwi, lakini kuna ambao wanadaiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunawakumbusha na kuwafahamisha kuwa sasa tulipie, kwa sababu tunataka Mheshimiwa Mufti sasa katika mfuko wake huu wa harakati wa maendeleo tumrejeshee mrejesho ambao sisi tumelipa, akahakiki akaone kwa maandishi wote ambao waliolipa. Kwa hiyo nilikuwa nakukumbusheni kwamba ule muda ule umefika. Wale ambao wote ambao hawajalipa, Mwenyezi Mungu awafikie walipe, ili zoezi hili tuwe tumelikamilisha, ambao ni zoezi sasa la hatua ya nne. Hatua hii ya nne, inshallah tuendelee hivyo hivyo, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, mpaka zoezi hili Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametuwafikia. Na kwa kweli zoezi hili ni la kudumu, maana yake ni mpaka mtu mauti yamfike, ima mimi au wewe, na malipo yake utakuja kuyashuhudia na kuyaona wewe baada ya kufa. Kwa hiyo tuwafanyie wepesi ndugu zetu wajane, mayatima, wanafunzi wetu wenye kuwa na haja mbalimbali. Kwa hiyo sisi tujitahidi, kwa sababu ni jambo ambalo limetoka kwa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo kufuata amri ni bora zaidi kulikoni kuwa na tabia ya adabu tu, lakini amri ikitolewa hufuati. Al-imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, kufuata amri ni bora zaidi kulikoni mtu kuwa na tabia ya adabu, hauelekei, hauswagiki, haufuati unayoamrishwa. Hiyo si bora. Bora ni kufuata amri. Na sisi Mheshimiwa Mufti ametuomba na kututaka tuchangie mfuko wa maendeleo katika jamii zetu, mfuko ambao ameuasisi Mheshimiwa Mufti. Basi kwa nakukumbusheni juu ya jambo hilo, tufanyeni basi haraka haraka ili tumalize dhima hii tutoke. Wabillahi tawfiq.